Yo, it's Feruz right here. You can call me Kize. Au vipi bwana, unaangalia Kaskazini Mix. Usikose, usiache kusubscribe au vipi bwana kwenye channel ya YouTube.
Kila maka famu wa fundi teacher mtu mbaya. Mbele ya kamera yako tuko na King, wanamuita Feruzi. Mambo vipi bro?
Bwana safi sana ndugu yangu.
Mzima?
Mzima kabisa.
Kwanza hongera show ya kibabe Feruzi.
Bwana nashukuru sana, nashukuru sana.
Mapokeo ya Watanzania baada ya miaka mingi kufanya matamasha yako makubwa, na hili naona ni tamasha kubwa sana ambalo umefika na Watanzania wameitika. Hebu niambie kitu kimoja Feruzi.
Ya ndio hivyo, Mungu mwema, Mungu ni mwema, Mungu mkubwa. Nashukuru sana kwa sababu washabiki walikuwa wamenimiss kiasi kikubwa sana. Na umeona mapokezi yake jinsi walivyonipokea pale. So mimi nafarijika kitu kama hivyo, nikiona washabiki wangu wananikubali hivyo, nazidi kupata mzuka kusema kweli hichi kitu nahitajika bado kufanya.
Sawa sawa. Feruzi, sasa hivi tumeona umeperform kwenye Wasafi Festival na Watanzania wameitika. Tutarajie nini sasa, kwa sababu tunaamini una kazi nzuri unaendelea kuzitoa na zinaenda. Tutarajie nini sasa hivi Watanzania back to back kama kipindi kile ulivyokuwa Starehe na mambo mengine?
Ya ndo maana yake yani sasa hivi naeleza back to back sababu najua hapa tumekuja napata connection nyingi, watu wengi wameniona, kuna vitu vingi vitafunguka kuanzia hapa, umeona, na vile vile na kazi ambazo zipo studio, so nategemea kuziachia back to back ndani ya mwezi wa 12 mpaka Christmas na mwaka mpya. Naamini kuna kazi nitakuwa nitaachia mbili tatu kwa kifupi. Yeah.
Sawa sawa. Feruzi, wewe unamzungumziaje msanii kama Diamond Platnumz? Tuanzie tu kwanza kama msanii mwenzio, unamzungumziaje?
Yeah, Diamond kwa kifupi, yani naweza kusema ni mwanaharakati na mkombozi vile vile katika mziki wa Bongo Flava, sababu ukiangalia harakati anazozifanya ni kubwa. Leo unaona kuna wasanii kibao sasa hivi wakongwe, wasanii wapya, wote tumejumuika kwa pamoja, lakini kwa nguvu yake kubwa sana mpaka sasa hivi msanii ambaye anamiliki TV na radio, wasanii wana kazi zao zinaonekana pale. So ukiongea mwingine utakuwa ni unafiki, umeona bwana. Hakuna zaidi ya kusema kumpa big up mwamba, umeona bwana, na kumpa yani azidi kuonyesha moyo wake, kwa sababu ukiangalia kama hivi kuwakusanya wasanii wengi kama hivi, kuleta washabiki, hizi ni movement, ni mapinduzi katika mziki kwa kifupi.
Tumeona leo mmekutanisha watu wakubwa ambao mlifanya kazi zenu na kazi zenu zikafika mziki pale. Tumeona Professor J amefika hapa. Wewe ulifanya naye kazi ya Starehe ilikuwa kubwa sana. Tutarajie kazi nyingine wewe na Professor J?
Yeah, kwa sababu leo tumekutana, najua kuna mambo mengi tutaongea. Ndio maana nasema hii ni moment ambayo imetukutanisha kwa vitu vingi. Yeah, tumekutana leo, ni muda mrefu tujakutana. Professor J ipo bungeni, mimi mwenyewe na mambo yangu napambana kuna kule katika music. So tunakutana katika event kama hizi. Kwa hiyo kwanza tuna upendo unarudi na kuna vitu vingine vinazidi kutengeneza, kazi zitazidi kuendelea na kuendelea, sababu wenyewe tunaona washabiki wanavyotupokea na wanatuhitaji bado.
Sawa sawa, mimi na imani mkija mkirudia tena ngoma lenu litakuwa la kibabe sana, kwa sababu Starehe mpaka leo hii bado inaishi tu. Tuongee ukweli, na tukizungumzia ile ngoma yako ambayo umefanya wewe na Professor J bado inafanya vizuri sana mpaka sasa hivi. Feruzi, mimi nakuomba kama mdogo wako au kama shabiki yako uweze kurudi kwenye ile hali yako ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu.
Ya, mimi naamini kabisa, naamini Mungu ni mwema, Mungu ni mkubwa. Mpaka sasa hivi nimefika tena, nipo nimerudi tena, nilipotea kabisa lakini nimerudi tena sasa hivi, nimesimama tena Feruzi na nimerudi tena kwenye game kama hivi. So naamini Mungu ni mkubwa wa kifupi. Mpaka hivi nakuwa hivi, Mungu ana makusudi yake, ana maana yake. Ya, ningekuwa tayari nipo sehemu nyingine nishapotea kabisa. Ya.
Sawa sawa. Feruzi, leo tumekuona wewe umetokea hapa na umefanya vizuri sana. Watu wengi waliamini Harmonize angewepo kwenye hii show pia kungekuwa na love kubwa sana. Tumeona kwamba Harmonize ametoka kwenye timu ya WCB na amelelewa pale, amekuwa na ameamua kwenda kujitegemea, lakini watu walitarajia leo kumuona hapa. Hebu tuweke sawa hiyo, kwa msanii kama Harmonize leo hii angekuwepo kwenye show kama hii, kitu gani ambayo ulikihisi kingetokea?
Ya, ndio hivyo kama ninavyosema, ni upendo, ungeonekana upendo kwa sababu kama hivyo unavyojulikana Harmonize ametokea WCB, wamemlea kama hivyo unavyojulikana na washabiki wengi wametoka nao pale. So ni kitu kingekuwa ni kitu kizuri kwa mimi ninavyoona kwa upande mmoja, kwa sababu kama mimi naona Feruzi nimeanza game kama haba wasanii wengi ambao hawajakuwepo hapa, lakini na leo nipo. Kwa hiyo ni vitu vya kudeliver ile kitu washabiki wanachokitaka, kuwapatia huduma washabiki ndio kitu cha kukiangalia zaidi, sio kuangalia beef na vitu vingine.
Sawa sawa, alikuwa ni maneno ya Feruzi kuzungumzia kwamba watu tufanye kazi, tusiangalie bifu kwa sababu bifu haziwezi kujenga, bifu zinabomoa sana kwenye kazi yoyote, ila sio tu muziki. Feruzi, hebu tuweke sawa sasa hivi. Tumeona watu wengi sasa hivi wanaachia albamu na vitu vinginevyo. Tumeona sasa hivi muziki umekuwa na heshima kubwa. Tutarajie Feruzi kuwa na albamu yake, na tunamzungumziaje P-Funk Majani yule?
Ya, ndo hivyo, ni kwamba sasa hivi mambo ya album kidogo yamekuwa tofauti na zamani, kwa sababu ukiangalia sasa hivi muziki umeshahamia kwenye social network kama hivyo YouTube nini na ringtone na vitu vingine. So hivyo ya muziki umebadilika, vitu vimebadilika, lakini mimi naona yote ni maendeleo katika muziki. Ya, yote ni kukua kwa muziki. Kwa hiyo yote heri tu, kwa sababu ukiangalia mwanzo tulikuwa tunatumia tape, tumeanza kwenye tape ikaja kwenye CD, umeona? Kwa hiyo sasa hivi tunaingia kwenye YouTube, vitu vingine vinazidi kuendelea. Dunia inazidi kubadilika. Yeah.
Sawa sawa, neno moja basi la kuaga Watanzania ambao sasa hivi wanakufuatilia kupitia online TV ya Kaskazini Mix.
Bwana, mimi nachoweza kusema kwamba kwanza nimekushukuru sana washabiki wangu kwa kunipokea kwa kishindo, na hasa show yangu ya leo washabiki wangu kunipokea. So sina mengi ya kuongea zaidi ya kuambia kwamba Feruzi is back na Feruzi anakuja tena. Nimepata motisha sana, so vitu vingi sana nitavileta na nitaletea surprise nyingi kutoka kuanzia sasa. Yeah, na wangu wa Besh tumetoa sukuma wiki one week before, inafanya vizuri kwenye YouTube na vitu vingine.
Sawa, nashukuru sana.
So hivyo yani washabiki waendelee kusupport. Yo, it's Feruzi right here. You can call me Kize. Au vipi bwana, unaangalia Kaskazini Mix. Usikose, usiache kusubscribe au vipi bwana kwenye channel ya YouTube.